Hiyo ni makosa na lazima ukosolewe, na tunakukosoa.
Makosa na amesema nini?
So hii bunge ni bunge la kila mtu. Kama sijaongea mimi nitatulia kwa sababu sijapata nafasi. Hiyo ndio tunaenda na sheria. Evans kama hajaongea ananyamaza. Si lazima nikuwe mtu ambaye amepayuka payuka na kelele mingi. My friend. So nataka kusema hivi. Mambo ya ghost worker. Kama Mheshimiwa Rais William Ruto ndio State House ilibainika ya kwamba wako zaidi ya 443. Hiyo ni ghost worker State House. So hebu jiulize kama Ikulu mahali ambao ukienda lazima ukaguliwe na iwekwe kila kitu sambamba, ndio kuna ghost worker almost 400 and something. So county itakuwa naye zaidi kwa sababu mwanasiasa anataka kudhirisha goons kama hiyo Mabei 1300 something. Hizo ni ghost worker kwa sababu ule mama ni gaidi, ule mama ni goons. So lazima aweke goons kwa kazi ndio walinde, kwa sababu asipoweka goons hakuna jinsi atapata kura. So nataka kusema hivi, mimi ninasema na narudia ya kwamba governor wa Homa Bay, Madam Ohangla, Madam Pierre, Madam Ajawa, my friend, mutapoteza. Kama unataka mahali huyu governor anafanya kazi vizuri 100%, nitampea asilimia 100% kwa Presida. Ananengua kundu kweli kweli, anafanya kazi nzuri sana.
Ananunua nini?
But ukienda county government wa Homa Bay, my friend, uweze hata kuhesabu hata kilomita 1 ya kwamba governor ameweka lami, ila anajaribu kufichia kivuli ya Mheshimiwa Raymond Omolo. So Omolo akipeleka maendeleo through national government, yeye analalia hapo. Tunataka kuuliza Mheshimiwa Madam Ohangla, Madam Inda, tunakuuliza Mrs.
Mrs.
Inda ya kwamba wewe kama governor wa Homa Bay, pesa ambayo umepewa 2023, 2024, 2025, hizo hela ziko wapi?
Ati inda niko.
So kama unafanya mambo ya Inda, utarudishia mali yetu, ndio uende ufanye nini, kuwe mwanakwaya wa Priscinda. Hatutaruhusu ya kwamba Madam Governor anaulizwa, Mr. Governor, hii project yako ambayo unasema hii project ni project ambayo inachukua muda gani? Madam ajui. Yeye ako na time ya kunengua kiundo kwa Priscinda. Akiulizwa kwamba Mheshimiwa Governor, hii signature ambayo tukiangalia ni tofauti ni za nani? Ako na time ya kutafuta Inda Mombasa. Lakini time ya kuweka signature ili kazi ifanyike hana.
Ana
Ndugu zangu, it is very sad and ukaangalia governor. Governor huyu tangu apewe kama mwenyekiti wa chama cha ODM alimea kiburi, majivuno na madharau.
Na ukabila.
Hiyo ndio kitu anafanya. So tunauliza, anaulizwa na Sifuna, Madam Governor, kubali ya kwamba umefanya makosa tukusaidie. Bado anataka kukataa. My friend, saa hii hata usimame juu ya Raila Odinga, ulale chini Raila kanyage mgongo yako, kisha uende tena Ruto pia ubebe Ruto kwa kichwa, unaenda nyumbani.
Na Ruto juu. Kabisa.
Unaenda nyumbani.
Anaenda nyumbani.
Unaenda nyumbani.
Anaenda wapi?
Kwa sababu hatuwezi ruhusu 8.8 billion pesa wa Homa Bay every years.
Nyumbani.
Mama huyu hawezi kutuambia imeenda wapi.
Mama.
Juzi alikuwa anasulubishwa na PS Omolo akijaribu kusema unaona hizi ni vitu zangu, vitu za Ruto. Wewe unafikiri sisi ni wafala mama? Tunataka kukuambia kwamba tumekujua. Tutakutoa uende utafute Inda, muende hata Ethiopia kutaka Inda huko Ethiopia. Bado tutakubali mambo ya rasilimali ya Wajaluo kudhulumia, kuibiwa kwa sababu mtu mmoja anajaribu kujificha chini ya kivuli ya watu. Lazima ushindwe. Na tutafanya njama yoyote tuhakikisha la kwamba mama huyu akuwe mfunzo kwa umama wa Jaluo. Hatutaruhusu ndugu zangu. Hatutaruhusu.
Kabisa.
Mimi nataka kusema hivi, the only woman ambaye anafanya kazi kama governor aende tu hapa Machakos. Mama ambaye alitengeneza G7, Madam Machakos, mama Wavinya, mama anafanya kazi, mama anasaidia vijana, mama ameajiri vijana, pesa ya biashara kwa wajane, Madam Wavinya Ndeti. Mambo ya maziwa kwa nasari, wanafunzi wa Machakos wanakunywa maziwa almost constituency zote Machakos County. Tunauliza Madam Inda. Madam Inda, wewe mwenyewe wanafunzi wanapata kazi. The same same county ya government ya Homa Bay ndio unapata bado wanafunzi wanasoma chini ya miti, lakini madam ako radhi kutoa 200,000 kupea Inda kwa sababu anataka kuvinjari kule Mombasani. We cannot allow you to hold our office, my friend.
Wakati imefika uende utafute India muende na Ethiopia. Lakini ofisi ya Homa Bay lazima utolewe.
Wakuja Benedict.
Fuata Wavinya Ndeti. Madam Wavinya Ndeti ndio kielelezo njema kwa wamama hii Kenya kwa mambo ya governor. Anafanya kazi nzuri. Mambo ya madawa, mambo ya vijana. Hata juzi unapata wengine wanasema kwamba ati amejiri ati vijana ni guzi. Vijana wako kazi. Machakos County, kata si Madam Wavinya Ndeti, but mwingine ametuweka hapa na PR.
Hakuna Mkamba Sijawahi ona.
PR ukitaka kuona kwa TikTok. Tafuta Madam Inda kwa TikTok. Wakiningua kiuno. My friend, one time is real and Madam Wangala, Madam Gladys Wanga anaenda nyumbani. Jambo langu ya mwisho. Nataka kuambia vijana. Vijana msimame. Engineer anataka kuwa mbunge. Hii mambo yako ya kupiga mkofi kwa Ruto achana nayo. Tafuta certificate, simama. Hii mambo ya kudanganya bungu mra Ruto sijui mambo ya kututa mwachana nayo. Imba tamu yako kama mbunge. Hii mambo nikikupata tena sitakubali.
Imba hata nusu tamu.
Nataka vijana wasimame. Hata mimi nasimama Embakasi Central. Songa nasimama naitwa nini kwa Kanyamkago. Songa nasimama MCA. Usiku wa manane Lower Savannah.
Anakutoa magoba.
Anatoa magoba. So nataka vijana wasimame. Vijana oye! Vijana ria! Vijana TV! Ndio maana ambia Paul Kimani Mbuthia kule Kandara constituency lazima simame kwa niaba ya vijana.
Hapo
Tunataka vijana wakuwe bunge kwa sababu tatizo la Songa, tatizo langu, tatizo usiku wa manane, tatizo la engineer ni wabunge wetu.
waambie Paul Kimani,
Tunachagua bunge, wanaenda parliament, wanaenda kuvuta shisha.
Paul Kimani Kandara.
Tunachagua bunge, ngoja wewe. Tunachagua bunge, wakienda parliament wanakunywa maziwa. Tunataka vijana, kama tunataka uongozi bora, lazima tuingie parliament kuchaguliwa kama wananchi. Ndio maana nasema Paul Kimani Mbuthia lazima chaguliwe Kandara constituency kama wana Kandara wanataka maendeleo. Paul Kimani Mbuthia ndio kiongozi ambaye ataleta usawa na barabara. Asante, Mungu abariki.
Tunasema Paul Kimani kwa siku zombo toka.
Usiku.